Nimesikia wewe ndio upo hospitalini hapo.
Naam.
Ya, hebu tuambie Dick Sound, nini ambacho kimetokea mpaka kusababisha kifo cha Masogange?
Kila alikuwa anasumbuliwa na pumu, ndio kama siku ya tatu tulikuwa tumempeleka pale hospitalini.
Mhm.
Na mpaka leo sasa ni mtu ambaye mnaongea, mnataniana, hayupo kama serious ambacho kwa hiki kilichofikia sasa hivi.
Okay.
Ila kuanzia mida ya mchana akabadilika. Yaani akabadilika, kwa hiyo sisi tukapewa taarifa bwana mgonjwa naye hali yake sio nzuri na huyu dada yake alikuwa hapo. Kwa hiyo tunawasha gari tunafika pale, tunaona tunamuita mtu tayari hayupo tena.
Ah, okay. Ah, poleni sana kaka. Hebu niambie ile tatizo la pressure lilianzaje yani mpaka mkamfikisha hospitali, mlikuwa wapi?
Kilikuwa nyumbani.
Okay. Ah, wewe ulipataje taarifa yani mlikuwa mnaishi karibu?
Hapana, mimi ni kama familia, yani ni rafiki karibu sana na familia yake, yani haswa ni mtu, yani girlfriend wake ni rafiki yangu kabisa.
Okay.
Yani ni business partner wangu. Kwa hiyo kila kinachojiri tunakuwa tu kama tupo pamoja. Bwana, unaona wife hapo kama eleweki. Nikasema kwa nini hivi na hivi, hivi nimeongea naye na taniana naye shemela hivi na hivi, nikamwambia basi acha tuje mkaja ndio tuna hivyo tunaishi maisha hivyo hata kwenye hali ya kawaida, yani ikitokea sijui nini, ikitokea shughuli, ikitokea nini, tunaitanaga hivyo.
Okay.
Bwana njoo, kila mmoja yani tunakuwa kama family moja.
Okay. Na kwa sababu umesema unakuwa karibu naye, umeshawahi kusikia ama ameshawahi kukwambia mshikaji wako kwamba Agnes ana tatizo hilo la pressure au lilitokeaje?
Yani tatizo haijawahi kutokea kwa sababu mwisho anaenda pale kwa kama ni pumu inamsumbua.
Okay.
Yani haijawahi kwa sababu nipo naye na takriban namjua miaka mingi, yani sijawahi kuona akiusumbua tatizo hilo hata hilo la pumu.
Ah, okay.
Mara mwisho yani muda wote nilikuwa naye, yani ni mtu ambaye tuna naye kawaida, hana shida yoyote. Sasa akasema hivi, mara hata tukamwambia twende tu hapo akakucheki hivyo.
Mhm. Kwa hiyo mlienda hospitali akiwa mzima kabisa, yeye mwenyewe alikuwa mnaongea naye?
Yeah, hivyo yani mnaongea mnataniana hivyo, lakini unaona tu anaumwa na anaamka anaumwa.
Okay. Okay, kwenye sorry kwa maswali mengi aisee. Kwenye story zenu kuelekea hospitali alikuwa anaongea nini yeye mwenyewe Agnes, maneno ya mwisho?
Mara mwisho nakumbuka, mara mwisho nikaona yani nikimuongelesha, yani mnaweza mnajua nilikuwa ni mtu wa utani, yani tunaweza tukataniana kitu, lakini nikimtania hivi naona kama ananiangalia anacheka. Nikamwambia naona sasa hivi yani kama unaumwa sana au nini, mbona kama unanipotezea? Anasema hamna. Nikamwambia wacha tu nikitoka huko leo tunaenda tukaja tutoke. Nikasema bwana, waje tukitoka huko tutajua tunafanyaje. Nikaambia basi mtoto alipopelekwa pale hajatoka mpaka leo tunavyoambia tumfuate tena mchana huu ndio tukakuta hali si hii ilivyo sasa.
Ah, okay. Ah, sasa poleni sana. La mwisho mlikuwa na nani na nani wakati mnaenda hospitali la mwisho kabisa?
Nipo mimi, nipo na afya yake na nipo na maiti tu watatu.
Ah, okay. Okay. Madaktari wamewambia tatizo ni hilo hilo pressure, basi hamna tatizo jingine.
Yeah.
Ah, da, Dickson, poleni sana mwanangu. Tuzidi kuwasiliana kwa issue nyingine.
Haya.